Uzima katika kutembea na Yesu.
Wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema. Amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, na vipofu kupata kuona tena, kuwaacha huru waliosetwa, na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa.
Ni wakati wa Yesu ambao anatamani aseme na mtu mmoja. Ninazo dakika chache zitakufaa sana jioni ya leo. Ninazo dakika chache za kubadilisha historia ya miaka 100. Ninazo dakika chache za kutengua kila kauli iliyokusudiwa ya kwamba haiwezi kubadilishwa, lakini ninazo dakika chache za kutengeneza maisha yako jioni ya leo. Ni kwamba nataka nikuzungumzishe habari za upendo wa Kristo Yesu kwa wewe ambao unajiona umekusudiwa, unajiona umesahaulika, sehemu ulipo na si salama. Ukiangalia kushoto na kulia unasema haiwezekani. Acha nikwambie kwamba Mungu alikaa mbinguni akafikiria uumbaji, akaanza kuumba siku ya kwanza, akaumba siku ya pili, akaenda siku ya tatu, akaenda na siku ya nne, akaenda na siku ya tano, akamaliza mpaka ile siku ya tano tena akatulia. Akaanza kuangalia alichokiumba siku ya kwanza, akakitazama na cha siku ya pili mpaka cha siku ya tano, akatamani ya kwamba katika hivi nilivyovifanya vyote vyapendeza, lakini akaangalia kipi kitakuwa juu ya mwenzake, kipi kitakuwa na mamlaka juu ya mwingine. Akamtazama sokwe, akamtazama simba, akaona mwenye kufaa, akatulia, akaweka kikao. Uumbaji wa mambo ya zamani yana vikao. Ilipofika pointi ya kuumba mwanadamu, Mungu akaweka kikao, akasema na tumfanye mtu kwa sura yetu na kwa mfano wetu, ili akatawale. Nilichokiumba siku ya kwanza mpaka ile siku ya tano atakitawala huyu mtu. Mungu hakuumba Mkristo, hakusema tukae tumuumbe Mkristo, hakusema nikae nimtengeneze mpagani, akasema nimfanye mtu, haijalishi ni mpagani, haijalishi ni nani, awe ni kahaba, awe ni mchawi, alisema nikae nimuumbe mtu kwa mfano wangu. Lakini ule usamani wa mwanadamu, baada ya usamani wa mwanadamu, shetani akainuka, akatazama ule mfano wake ambao Mungu ameufanya kwa mwanadamu kwa sura yake mwenyewe Mungu. Shetani akapata wivu, akasema mambo mazuri kama haya ambayo mwanadamu anayapata bustani ya Eden, nitayapataje mimi? Shetani akatengeneza mpango wa kumfikia mwanadamu, akaenda kumdanganya mwanadamu, mwanadamu akaharibika. Alipokusikia sauti ya shetani akaharibika, mateso yakaanza, na Mungu ule upendo wake wa kwanza akaufunika, akamwacha mwanadamu ateseke kwanza, kwa sababu amegeuka. Ile sauti yake ya kwanza akaiacha asili, asili ya kula mema akaisahau. Mungu akamwacha, shetani akachukua nafasi. Mwanadamu akaacha kuyapata yale mazuri aliyokuwa anayapata. Mwanadamu alikuwa na mamlaka juu ya magonjwa. Mwanadamu alikuwa na mamlaka juu ya mwili wake mwenyewe. Alikuwa na mamlaka juu ya vyote vinavyomzunguka. Lakini shetani akachukua nafasi. Mwanadamu akaanza kuteswa. Magonjwa ikawa sehemu yake. Akazaa watoto wakatafunwa na wachawi. Kama ambavyo siku ya leo yuko mtu hapa Bwawani amezaa mtoto wa kwanza, shetani kamtafuna, akazaa na wa pili, shetani kamtafuna, akazaa na wa tatu, shetani kamtafuna. Ni kwa sababu ya dhambi aliyosikiliza mwanadamu. Lakini jioni ya leo Mungu alipoangalia akaona ni kweli mwanadamu ameniacha, lakini akakumbuka kwamba huyu mwanadamu ana asili yangu. Pamoja na dhambi zote ambazo mwanadamu alizifanya, Mungu akaangalia akasema, iko sura yangu, haijalishi napitiaje, ni kweli nimkataa nikamtupa, lakini iko sura yangu ndani yake. Mungu akatengeneza mpango. Nisaidie kusema Mungu akatengeneza mpango. Akajitoa katika hali ya mwili, Akazaliwa kupitia tumbo la mwanamke aliyekuwa mwanadamu kabisa. Mpango wake amfikie mwanadamu anayeishi kati ya wanadamu wenzake. Mungu afike aangalie mateso yake ili atengeneze mpango wa kumwokoa. Yesu Kristo akashuka. Yesu Kristo akashuka. Aliposhuka akathibitishwa katika neno la nabii Isaya ya kwamba Roho wa Bwana yu juu yangu, maana amenipaka mafuta nikatangaza habari njema kwa wale waliofungwa tangu siku ya kwanza, na mimi nimerejea, nitatangaza mwaka uliokubalika, si mwaka wa mateso, si mwaka wa kuumwa, si mwaka wa kulia, ni mwaka uliokubalika wa kuwekwa huru, wa kufuta dhambi zao. Yesu akashuka. Nataka nikwambie, Yesu aliposhuka akageuzwa funguo, ikawa ni funguo ya kupita kila sehemu, kila mlango uliowekwa na adui, kila mlango ulioweka shetani. Yesu akageuza funguo, akafungua kwenye vifungo vya magonjwa, akafungua vifungo vya mateso, akafungua vifungo vya utasa palipofungwa roho za wanadamu katika makaburi au katika jehanamu ya duniani. Yesu akafungua, akasema nimekuja nami nitamkomboa, nitamweka huru mwanadamu. Sikiliza nikwambie, ujio wa Yesu haukuwa kwa mtu anayesali sana, kwa sababu hata kabla ya ujio wake dini zilikuwepo. Walikuwepo watu wanajua kuhudhuria dini sana, walikuwa wanajua neno sana, lakini mpango wake Yesu si kwa ajili ya mtu ambaye ni mtu wa dini sana, bali ni mtu mmoja ambaye roho yake inamtamani Bwana Yesu. Anageuka, anamwangalia yeye, anamtazama, ndiye ambaye Yesu anamwangalia. Haijalishi yuko wapi, ndio anasali sana, anateswa sana, yupo kati ya wachawi, lakini Bwana Yesu akija anawaangalia moyo. Nami nimekuja jioni ya leo kwa mtu wa Bwawani, sitakubagua mtu yeyote, sitaangalia kabila, sitaangalia hali gani unaishi. Wewe ni kahaba sawa, wewe ni mchawi sawa, wewe ni mzinzi sawa, unauza mwili wako sawa, wewe ni maskini sawa, lakini jioni ya leo nimeleta majibu, lakini jioni ya leo nimeleta funguo. Acha kukata tamaa ya kwamba mimi ni mchawi, nimehangaika, niache uchawi wangu, hata usikupewa alinipa babu yangu. Ninakwambia jioni ya leo iko funguo itakutenga na huo uchawi wako, iko funguo itakutenga na magonjwa yako. Nisaidie kusema amina. Yesu akashuka. Yesu aliposhuka akasema, natangaza mwisho wa magonjwa. Mwanadamu aliteswa wala njia haikuwepo, lakini nimekuja kuanzia leo njia itakuwepo. Mwanadamu alikuwa anateswa, anaenda kwa waganga, analazwa siku ya kwanza, siku ya pili anaambiwa rudi nyumbani, kesho anaendelea, anarudisha tena, kalete ng'ombe, kalete mbuzi, nenda kauze vitu vyote, leta tukuhudumie. Anauza mpaka nyumba, anaenda siku ya kwanza, anaenda siku ya pili, anachanja mwili mzima, lakini magonjwa yapo. Iko funguo. Biblia inasema akusamehe dhambi zako, akuponye na magonjwa yako yote. Acha nikwambie mwanadamu, haliko suluhisho la matatizo kabla haujakiri kuacha dhambi. Biblia inaniambia imethibitishwa katika Zaburi sura ya 103 na ule mstari wa 3, anasema akusamehe dhambi zako zote, akuponye na magonjwa yako yote. Acha nikwambie, ukitaka kuwa salama lazima dhambi uache. Ukitaka kuponya lazima dhambi kwanza. Kuacha dhambi si kazi, kuacha dhambi ni kitu chepesi. Unamkaribia Yesu, unatamka maneno machache, unaondoka na uzima wako. Kuanzia jioni ya leo unakuwa mzima. Acha nikwambie, wanakudanganya, wanakupa misingi ya dini ya kwamba tunaishi hivi. Acha nikwambie, haupo uzima kwenye kusali sana, haupo uzima kwenye kulia sana. Uzima upo ukishaacha dhambi. Yesu anatengeneza maisha yako. Usijidanganye kwamba sehemu nilipo nilikuwa nikapakuta. Walizaliwa watu, walikuwa Wakapaacha. Wengine walipokufa historia yao ikaishia pale. Nimekuja jioni ya leo, nimeleta jina moja ambalo lilipokufa siku ya kwanza kaburi kaona, siku ya pili kaburi kaogopa, siku ya tatu kaburi kaachia, ikashinda kuhimili. Maana si kawaida, maana si kawaida, kaburi kaachia. Sijaleta waliokufa alafu walipoenda historia ikaishia, wakabaki wameandikwa, lakini hawajulikani walipo. Ninayemtangaza leo alienda kaburini, akaonja vuguvugu, akaonja upepo wa kule ndani, akageuka, akatoka tena. Kaburi ikakoma, magonjwa yakakoma, dhambi ikakoma, kifo kikakoma. Ndiyo nimemleta jioni ya leo aliye mwanzo wa yote na mambo yote na mwisho wa yote. Nataka unisikilize tena, unisikilize kwa makini sana. Ninayemzungumza nimemthibitisha, wala sina mashaka naye. Ukizungumza magonjwa anayajua, ukizungumza kifo anakijua, maisha baada ya kifo anayajua. Utamwambia kitu gani asikuelewe? Kabla ya kifo anajua, wakati wa kifo anajua, na baada ya kifo anajua. Na akaenda mpaka kuzimu wanakoishi wasiojulikana, akanyang'anya funguo, akasema huku kwenu nitarudi tena, sitawaacha salama. Mama yangu unayenisikiliza, baba yangu unayenisikiliza, tumaini lipo kwa Yesu, msaada upo kwa Yesu. Yesu hakuja kwa ajili ya walokole, hakuja kwa ajili ya watu fulani wa dini, alikuja kwa waliopotea kama wewe unayesema hapa nilipo, ukahaba wangu huu umenifanya nikapoteza heshima. Wapo waliokuwa hawana heshima, alipokuja Bwana Yesu heshima ikarejea, wakawa na ndoa zao, wakawa na mtoto wa kwanza akawa ni mchungaji, akawa na mtoto wa pili akawa bilionea, lakini walikuwa makahaba. Acha nikwambie, pamoja na ukahaba wako, yuko Yesu atabadilisha maisha yako. Haleluya, haleluya. Yesu apewe sifa. Yesu ainuliwe juu sana. Haleluya, haleluya. Yesu akathibitisha. Bwana Yesu akathibitisha, akayakomesha. Akasema mateso nayatangazia mwisho, mateso nayafungia, hatakuwa na mwenye ruhusa, labda uruhusu mwenyewe. Mateso ukiyaruhusu yanakuja, ugonjwa ukiuruhusu unakuja, lakini hakuna mahali utaenda ukaruhusu ugonjwa utoke nje na jina la Yesu pekee. Ukiruhusu jina la Yesu magonjwa yanaondoka, ukiyaruhusu yatakuja, kama unavyoruhusu hata siku ya leo. Acha nikwambie, umeruhusu mateso mpaka leo unayo, umeruhusu magonjwa mpaka leo unayo, lakini nataka nikwambie hakuna mahali utaenda mateso yakaondoka. Utaenda kwa waganga wa mikoa yote unaoifahamu, mateso yaondoki. Lakini yuko mwanaume mmoja akasema, kupitia mimi nitayaweza mambo yote, nami nitatengeneza, nitakutenga hata kama tatizo la aina gani, iwe ni dhambi nyekundu kama bendera, nitaitengeneza itakuwa safi. Haijalishi dhambi ikoje, hata iwe kama damu. Bwana Yesu akija ni mara moja tu anakusafisha, unakuwa salama, unaitwa mtumishi wa Mungu. Acha nikwambie mtumishi wa Bwana, unavyotuona si kwamba tulitoka mbinguni tukawa watumishi wa Mungu, na sisi tulipitia mateso kama unayopitia leo. Pengine sisi ilikuwa zaidi yako, lakini tulipogundua siri hii ya kwamba tunateseka, ndio wengine tulikuwa wachawi, tunaruka na ungo, tunaenda kuanga usiku, watu hawalali kwa ajili yetu, tunawatesa. Lakini ilipofika wakati tukaitambua siri ya kwamba kumbe yupo anayeweza kutengeneza, tuligeuka tukamwangalia mwamba, akabadilisha maisha yetu, tukabaki salama. Nataka nikwambie, tumaini lako bado lipo, msaada wako bado upo, mateso yako yana mwisho, mateso yako yanatangaziwa mwisho. Nataka utengeneze moyo wako. Bwana Yesu yuko njiani leo, haijalishi ni wa kabila gani, haijalishi ni wa dini gani, uko kwenye itikadi gani. Bwana Yesu angalie hilo, anachokiangalia ni ule utayari wako, anayatengeneza maisha yako. Haleluya, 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 haleluya. Mama mmoja akasema, nimeolewa na mume wa kwanza akaniacha, tatizo ni ugumba. Nimeolewa na huyu hapa naye akaniacha, Tatizo ugumba. Nikaenda kwa mwingine akanioa akaniacha, tatizo ni ugumba. Kwa nini niendelee kuishi? Acha niende kwa waganga. Acha nikukumbushe, alipokuacha wa kwanza ulienda kwa mganga, alipokuja wa pili tatizo lile lile, alipokuacha ulienda kwa mganga, alipoondoka akaja watatu tatizo lile lile. Bado hujafumbuka, amekuja Yesu leo, fumbo limefumbuliwa, mateso yamekomeshwa, utasa umekoma, yuko Bwana Yesu tena ataka kutengeneza jioni ya leo. Usijidharau. Unapitia mateso gani? Usijidharau. Usiseme nimechelewa, usiseme nimedharauliwa, mtaa mzima umeniacha, mimi nitaishije maisha haya, ataniheshimu nani? Acha nikwambie, yuko Bwana Yesu mmoja. Alikuwepo mwanamke aliyetokwa na damu miaka 12. Angalia namna gani aliteseka. Majirani walimtenga, kila sehemu ya mikutano hakupaswa kwenda, akatengwa, akajiona hafai, akajiona hana tumaini, akajiona uzima hana, akajitenga. Alipokuja Bwana Yesu akasimia moyoni mwake, akasema, na teso langu hili sitalivumilia, nitaenda mbele za Bwana, nami nitamwangalia, nitamgusa pindo lake tu. Acha nikwambie, pindo la Yesu likamwokoa mtu. Unaonaje uliyesikia habari mwanzo mwisho? Na Yesu akitajwa mzima mzima, wala si pindo, anatajwa mzima mzima kama alivyo. Kama pindo la Yesu lilikata damu iliyochuruzika miaka 12, mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu mpaka wa nne, wa tano mpaka wa 12, mtu asione tumaini. Yawezekana alienda kwa waganga, yawezekana alienda kwa chuma ulete, akaenda kila mahali, akaweka makaburini, akamlaza huko, akasema kwamba utakapoamka damu yako itakata. Akamwambia kwamba nenda kauze vitu vyote, utakapokuja damu itakata. Mwaka wa kwanza mpaka wa 12 anateseka, lakini ilikuwa ni tendo la dakika moja. Nisaidie kusema dakika moja. Ilikuwa ni tendo la dakika moja au sekunde moja. Ni ile kugusa unaponywa, ile kushika unaponywa. Kama mtu alishika, uko hapo unashangaa shangaa, unasema nina mateso. Una mateso gani? Wakati upo Bwana Yesu, ukimsogelea unaponya magonjwa.